Tukupatii. Akawaambia hadha huwa rai, sasa ndo mmekuja na rai ya sawa. Faathara alhayata ad-dunya, huyu bwana akaamua kuchagua uhai wa dunia. Wala alakhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na yenye kubaki. Akawaambia sasa nimekubali na siwezi tena kusilimu na Muhammad sina haja naye, mimi nitachukua ngamia 100 hawa, lakini hapa mashambani hapa mjini itabidi niwapeleke hawa ngamia kule mashambani nikawafuge huko, watu wangu wako kule. Basi akapanda juu ya ngamia mmoja akasafiri. Walipofika kule, ile furaha aliyokuwa naye huyu bwana hakungojea ngamia akae ili aweze kushuka. Unajua ngamia ukiwa uko juu yake ni refu sana, ukikosea step unaweza ukaumia. Basi huyu bwana kwa furaha kungojea ngamia ishuke ikae, aliamua kushuka ngamia ikiwa imesimama. Basi alikosea step, akaanguka kichwa kichwa, akapiga kichwa kwenye jiwe, akapasuka vipande viwili, alikufa hapo hapo. Marafiki wabaya. Ndugu zangu Waislamu, namalizia khutba yangu kwa kuwaulizeni maswali mawili. Hizi ibada zote ambazo unazifanya wewe na mimi, sikwambii maasi, nakwambia ibada. Unaswali swala tano, unasoma Qur'ani kila siku, unafunga saumu za sunna, unaamka tahajjud, unaamrisha mema, unakataza maovu, unawatendea wema wazazi wako, unafanya amri kadha na kadha. Hizi ibada zote ambazo unazifanya, Mungu yuko radhi nazo? Na swali la pili, tuchukue mfano leo ndo siku yako ya mwisho kuishi hapa duniani, labda hapa ndo tunaagana kwa wengine. Lau utaondoka duniani leo sasa hivi, Mungu yuko radhi na wewe?